Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Maafisa wa upelelezi wanachunguza tukio la kusikitisha la maafa ambapo afisa wa polisi ambaye alifanya kazi katika kituo cha polisi cha Lang'ata anaripotiwa kuwaua kwa kuwapiga risasi wanawake wawili kabla ya kujiua. Afisa huyo wa polisi mwenye cheo cha Corporal Mark Mulanda anadaiwa kuwaua mke wa afisa mwenza na kisha mpenzi wake kabla ya kujiua kwa kujipiga risasi. Husna Mohamed na taarifa hiyo ya kusikitisha.
Mark Mulanda, afisa wa cheo cha corporal mwenye umri wa miaka 28, anadaiwa kumuua Fiona Jepkoech ambaye ni mke wa afisa mwenza Enoch Tirop, wote wakihudumu katika kituo cha polisi cha Lang'ata.
From the information we have, we are told that he has expressed himself for the last couple of weeks. He has not been in his good state of mind, and he has been fighting with his supposed girlfriend on many occasions.
Fiona Jepkoech mwenye umri wa miaka 37 alikumbana na mauti yake pindi alipokuwa akijaribu kusuluhisha mzozo kati ya Mark Mulanda na mpenziwe. Ni katika rabsha hizo ambapo Jepkoech alipigwa risasi mbili na kufariki papo hapo katika kambi ya Mugumoini.
From what we hear, it's that they started fighting with the girlfriend. Yeah, and in the process, my sister-in-law tried to go and find out what was going on. Unfortunately, that's the time she met the gentleman and shot him dead on the corridor.
Huku kavalia sare za polisi, Mark Mulanda inasemekana alirudi nyumbani kwake na akajifungia, kisha akamiminia risasi saba mpenziwe Roda Machuma mwenye umri wa miaka 28 kabla ya kujigeuzia mtutu wa bunduki na kujipiga risasi shingoni.
Nilikuwa kazini usiku, ndio nikapigiwa simu kijana yangu amejiua. Sasa hata sikukuwa na habari ameua tena watu wengine wawili. So baada ya mimi kukuja kufika kwa polisi ya Lang'ata, ndio nikaambiwa aliua wamama wawili.
Kisa hicho kilitokea katika kambi ya machifu ya Mugumoini mwendo wa saa 1:50 usiku wa Jumapili, muda mfupi baada ya Mulanda kutumwa kwa zamu yake usiku katika eneo la Clean Shelf, NHC na Southlands.
Alikuwa wametoka maskari tatu, yeye ni kopro. Sasa yeye ndiye alikuwa anaongoza wale wenzake. Sasa vile walikaribia hapa, akawaambia ningojeni niende nivae nguo za baridi. Sasa wanangoja, mwisho yake waliambiwa amekufa.
Polisi walipata bunduki ya Mulanda aina ya AK-47 ikiwa na risasi 20.
Na maongeo yake sio ya haraka. Hata akiwa kwa ameketi na watu anakaa tu kimya tu.
Hiyo tu machache tumeambiwa na wenzake hapa ni kwamba alikuwa mtu amekimya, na kwa hiyo harakati hiyo siku tu ndio labda alikuwa amefikia mwisho wa hasira ama nini.
Uchunguzi wa maiti za waliouawa umepangwa kufanywa kesho. Husna Mohamed, KTN News.
Na mtazamaji, bila shaka ni kisa ambacho kinasikitisha mno kwa wale ambao wamefiwa na wapendwa wao, tunasema pole. Na shughuli za kawaida.